Mwenyekiti wa mtaa wa Msisiri A ameyataka mashina yaliyoko kwenye mtaa huo kutoa vijana zaidi ya watano ili kuunda kikosi cha sungusungu ambacho kitawasaidia katika ngazi ya ulinzi katika mtaa huo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo amesema jukumu la ulinzi na usalama linaanza na wananchi wenyewe, akiwaasa vijana wenye tabia ya kukataa kufanya ulinzi kuacha tabia hiyo na kuongeza kuwa wakazi wa mtaa huo walikubaliana kila kaya kuchangia 2,000 ili kuchangia vijana wanaofanya zoezi la ulinzi shirikishi hasa nyakati za usiku.
Kwa sababu kwanza ilikuwepo sungusungu, lakini ilitoka katika mashina mawili tu. Wengi vijana wengi Msisiri wapende mambo ya ulinzi jinsi nilivyoona, na wazazi wenyewe wengi, lakini kuna wizi wa kila aina. Lakini hata hivyo, kama mpango wa serikali, itabidi lazima kuwepo na ulinzi tu, kwa sababu kuna wajumbe wengine walikuwa na beza. Vijana wamejitolea kufanya kazi, utakuta ingalau posho posho tumwambia kila nyumba ichangie shilingi 2000, lakini imekuwa ngumu kwa wananchi wetu kuchangia 2000. Wale wenye mwamko wanatoa. Vijana wengine wanasema mimi bwana sitoi shilingi 2000, wakati inawezekana labda ana mtu kwake wako katika safu hiyo hiyo. Sasa vitu hivi vipo kwa Msisiri, lakini hata hivyo naomba tio ushirikiano katika serikali ambayo serikali ya Chambembe kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri. Huu uongozi nitaomba uongozi ambaye ule ambaye tumechagua karibuni wa mashina, nafikiri tutakuwa pamoja ili kutekeleza hilo, ili mtaa wetu uwe na amani zaidi.